Ah, vipi? Acha kushangaa wewe, ni ndani ya Masesyo Online TV. Usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana mitaa yote ilionilea inaniita Masesyo, Tanzania kwa ujumla yote inaniita Masesyo. Yani kwambie tu kitu kimoja, nataka nikuachie elimu. Anakwambia hii dunia tunapita, haina haja ya kujigawa kabla ujafa, ujafa hujaumbika, haujaumbika, binadamu wote ni sawa. Anakwambia binadamu wote ni sawa, ujafa hujaumbika. Ya ni ndani ya Masesyo Online TV. Usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili mtu kwanza kabisa kupata update kali, video kali na mambo yote yanayotendi mitandaoni. Yule yule boy wako na mkubali Masesyo na kuletea headline hapa hapa ya Tanasha Donna x Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady.
M
M M yeah. Ni Tanasha Donna ambaye amezua gumzo jana na Juma Lokole. Tunajua Tanasha Donna ni mwanadada ambaye ametoka kimapenzi na Diamond Platnumz kwa takribani mwaka mmoja uliopita, na wameachana mwezi wa pili mwaka huu 2020, ambao ilikuwa ni siku ya Valentine Day. Mtu mzima Diamond Platnumz aliamua mbwage Tanasha Donna, na mtu mzima Diamond Platnumz alichofunguka juu ya kumwacha Tanasha Donna alisema kwamba waliamua wawili kwamba waachane kwa sababu Diamond Platnumz kwa sababu zake anakwambia Tanasha Donna ni mwanamke ambaye mbishi sana. Alikuwa akimwelekeza kwamba fanya kitu hichi, Tanasha Donna alikuwa anapinga. Kwa Diamond Platnumz aliona isiwe kesi, ngoja niachane naye, nitapata mwanamke mwingine au nitapata mrembo mwingine. Na tuliona Diamond Platnumz alifunguka kwa kusema mengi kwamba Tanasha Donna ni mwanamke ambaye alikuwa hatakiwi kuimba, alikuwa anatakiwa akae nyumbani aelimishe jamii na aendelee kumlea mtoto wao, lakini Tanasha Donna alilipinga hilo, na mtu mzima Diamond Platnumz akasema isiwe kesi basi, mimi na Tanasha Donna ngoja tupumzike mapenzi yetu. Huku mtu mzima Juma Lokole jana akafunguka akasema kisa cha Tanasha Donna kuachwa na msanii Diamond Platnumz ni kutokana na Tanasha Donna kutojua mapenzi, yani kitandani Tanasha Donna hayuko vizuri kwenye kwichi kwichi, tunajua yale mambo yetu, Tanasha Donna hakuwa vizuri. Kwa Diamond Platnumz alilazimika kumwacha Tanasha Donna, na Tanasha Donna akasema kwamba Juma Lokole ni mpumbavu na Juma Lokole ni mzembe. Alifikiria Juma Lokole ndo atakuwa mstari wa mbele kumrudisha Tanasha Donna, lakini Juma Lokole ndo huyo huyo anamdisi Tanasha Donna. Tanasha Donna amefunguka mengi kwa kulia.